Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi bora kabisa, hasa kipindi hiki cha Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo ni siku nyingine tena kutana hapa hapa katika studio bora, na haswa tukiwa na jambo kubwa kabisa, jambo adhimu la dua ya Saiful Qati'i ambayo tunataraji kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tarehe 20 ya mwezi huu wa 11 itakwenda kufanyika na watu ambao waliojisajili pamoja nasi, na idadi ya watu ni watu 41, na kwa ukweli kabisa orodha iko inaelekea mwishoni kabisa kwa namna ambavyo watu wamelipupia na kuliharakia kabisa hili jambo kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa pembeni yangu ninaye Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yupo tayari kabisa kutujuza mambo makubwa.
Ya salam.
Kabla ya kwenda kujua hayo makubwa, basi ni muda kwa ajili ya salam. Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuko salama, tunapata neema ya mvua, kheri juu ya kheri, alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, neema inazidi kuwa neema juu ya neema. Maana yake jambo hili la dua ya Saiful Qati'i lipo linaelekea katika ule mtiririko bora kabisa, na haswa tarehe zikiwa zinakimbia kweli kweli. Leo ni tarehe 15, maana yake tumebakiwa na siku 4 peke yake, ambazo siku ya 5 tutakwenda kulidiriki hili jambo kubwa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, akitupa afya, nguvu na kuweza kufikia ndani ya siku hiyo, bila shaka mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Ndugu yangu ambaye wewe unatufuatilia na hujapata fursa kujisajili, basi wakati ndio huu. Chukua fursa uweze kuwasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili uweze kupata utaratibu wa namna gani sasa nawe unaweza ukajisajili pamoja nasi tukashiriki katika dua hii bora sote kwa pamoja siku na tarehe 20 ya mwezi huu wa 11 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, vipindi vyetu vilivyopita tulitazama maeneo mbalimbali ambapo dua hii ya Saiful Qati'i inaweza kushambulia na haswa katika upande wa maadui, lakini tukaona kwamba kipindi kijacho hiki tukasema tutatazama kunako dua hii ya Saiful Qati'i katika masala mazima ya kinga ya mtu binafsi.
Yalla yalla. Sahih. Sahih. Sahih.
Sasa hapa nalo swali la msingi. Swali langu kwako ni na ndugu mtazamaji wetu ili apate kunufaika. Hili je, mtu ambaye tayari amekumbwa na maadui wamemzunguka kila kona, kazini na maadui, nyumbani na maadui, katika shughuli zake, katika biashara zake, kote kumeandamwa na maadui. Je, Saiful Qati'i ni kinga ya namna gani?
Sahih.
Na je, inahusu kushambulia watu wa namna gani na matendo ya aina gani?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallama.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Saiful Qati'i ndiyo mpango mzima, na kama kuna watu walikuwa wanawachezea watu, basi mimi niwaambie waache haraka sana kabla Saiful Qati'i haijafanya Kazi yake katika hali ya aina bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mzima. Naam. Naam.
Kimaarifa tunasema dua saifi lqati'i lishifa. Nataka niende kwenye kinga hapo, lakini naanzia hapa ya kwamba hii dua saifu lqati'i, namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoijalia, na lau kama mtu ataweza kupita katika zile njia zake lishifaim mina sihr, hii ni mujarrab kabisa kwa ajili ya kuponya maradhi na matatizo mbalimbali ambayo vyanzo vyake ni kwa sababu ya machawi ya wanadamu.
Naam. Naam. Naam.
Unajua kuna baadhi ya watu al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan wanaumwa, wapo vitandani, wengine wanaumwa hali wanatembea, lakini kadhalika kuna wengine wanaumwa hali wamelala mahospitalini, lakini asili ya maradhi yao ni uchawi, si kitu kingine katika hali za namna hii.
Naam. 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 Naam.
Sasa hii saiful qati'i biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lau itafanywa kwa utaratibu uliokuwa bora, basi kwa hurma na utukufu wake Allah, hii lishifaim mina sihr ni mujarrab kabisa kwa ajili ya kuponya, kukatakata vifungo vya uchawi biidhnillah, na kumfanya huyu mwanadamu aliyosomewa Saiful Qati katika taratibu zake abaki kuwa salama.
Naam.
Hapa inawezekana wewe una maradhi, lakini vyanzo ni sheitani, ni uchawi huu. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, chukua fursa ya maksudi, uwe katika orodha ya watu 41, orodha ambayo inaenda kwa kasi, na sasa hii tuko hesabu za mwishoni mwishoni kukamilisha idadi ya watu 41.
Naam.
Chukua fursa sasa, usisubiri kesho wala baadaye, kwa sababu muda umekwisha sana katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Lakini tunaposema shifau mina sihr, kwa maana ni ponyo kutokana na uchawi katika mazingira kama haya, mmoja katika wasemi wa Kiarabu anasema antakuna haya au antakuna dhul afiyat min duni lmali fahadha maradun bighairi waj'in.
Uchawi. Naam.
Anasema ukijiona una afya nzuri kabisa, lakini wakati huo hauna unachokifanya kikafanikiwa katika malengo, basi pia na wewe ni mgonjwa, lakini ugonjwa wako ni ugonjwa ambao usiye na maumivu katika sehemu ya kiungo cha mwili katika hali za namna hiyo.
Naam. Maana
Yani wewe unaumwa kutofanikiwa.
naam.
Kwa hiyo ukiona mambo yako hayafanikiwi, inawezekana unaumwa maradhi ya kutofanikiwa malengo yako. Katika hali ya namna hii tunakwambia Saiful Qati'i, hii ni mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Jisajili pamoja nasi uwe katika orodha ya watu 41 ambao mataifa mbalimbali watu tayari wamejisajili pamoja nasi, tayari wamekishatekeleza ule utaratibu, na wao wapo katika team, katika ile team line maalum kabisa kwa ajili ya kufanyiwa majambo yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika walmasi na Saiful Qati'i ni mujarrab sana kwa ajili ya kupambana na athari na mashakili ya kimadhara, hasa madhara ya kishetani, iwe katika miili au katika majumba au katika sehemu za kazi na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika walaini, na hii ni mujarabu Saiful Qati kupambana na vijicho.
Naam.
Kijicho ni kitu hatari sana, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Yani mtu akikutazama kwa kijicho kibaya, inawezekana akawatazama watoto wako wakaharibikiwa.
Naam.
Kuanzia hapo ikawa watoto hawaeleweki ni wale wavuta bangi wala hawaeleweki ni watu wema. Yani ikawa ni ajabu ajabu tu, hawakuwa na tabia za ajabu ajabu. Baada ya kutazamwa kwa jicho la husda, mambo yote yakavurugika katika familia yako. Saiful Qati ni mpango mzima itakwenda kumaliza mashaka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume akasema, aktharu man yamutu min ummati baada qada'i llahi wa qadarihi bil aini, akasema watu wengi ambao watakaokufa katika ummati wangu baada ya wale ambao watakaokufa kwa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu watakufa kwa sababu ya vijicho vya watu.
Naam. Kijiji.
Yani kuna watu watakufa, na mwingine anaweza akafa kibiashara kwa sababu ya kijicho cha mwanadamu.
Kijiji.
Yani kimwili upo hai, lakini biashara imekufa, ni kijicho cha mwanadamu.
Naam.
Mwingine anaweza akafa yani kinyota, kwa maana alikuwa anakubalika sana, lakini baada ya kupigwa kijicho anachukiwa sana.
Naam.
Hii ni kufa kinyota, ndo maana yake. Tunaposema nyota, maana yake unakuwa juu, kila mtu anataka afanye kazi na wewe, kila mtu anapendelea matendo yako au anapenda kuwa karibu na wewe katika hali. Sasa unaona wale ambao walipenda kuwa karibu sasa wanakukimbia, hawataki hata kusikia katika mazingira kama haya. Inawezekana umekufa kinyota katika mazingira kama haya.
Nyota. Subhanallah.
Saiful Qati'i ndiyo mpango mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mpango mzima. Tayib.
Lakini kadhalika wal hasad, na hasad. Hii hasad tumeshaizungumza sana, hasa katika vipindi vyetu ambavyo vilivyotangulia.
Naam. Vilivyopita. Naam.
Kwa hiyo jambo la msingi kabisa, haya nimetaka kuyagusa kama dondoo al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ili kadhalika watu wajue wanapoisikia Saiful Qati'i wajue si kitu kidogo, ni kitu adhimu sana kinachohitaji watu wafanye haraka katika kukimbilia, kwa sababu kinafanya kazi nyingi sana kwa wakati mmoja.
Naam. Naam.
Lakini dua hii ni mujarrab sana, upanga uliye mkali unayeshambulia madui, unashambulia maradhi, unashambulia machawi, unashambulia vijicho, lakini hata na hasadi, na hata zile hasadi za kauli zinazotengenezwa fitna kwa watu.
Naam.
Hii Saiful Qati'i haitamwacha adui, ila naye atakiona cha mtema kuni biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye unafuatilia kipindi hichi muda huu, umesikia kwamba namna ambavyo kwa uchache kabisa tumeona kwamba hii dua ya Saiful Qati'i ina uwezo mzuri sana kabisa wa kuweza kusambaratisha maradhi yatokanayo na uchawi. Wapo watu ambao wamelala vitandani, mahospitalini, lakini vyanzo vya maradhi yao ni uchawi. Kuna watu wengine wanaugua majumbani mwao, ikifika usiku mtu anaumwa sana kabisa kupita kiasi, ikifika asubuhi mzima kabisa. Kuna mtu mwingine usiku anakuwa mzima, asubuhi ni mgonjwa sana katika hali za namna hii. Sasa wakati mwingine we umeshapigwa na machawi. Sasa dua hii ya Saiful Qati'i ni mujarabu mno kuna kukata kata na kushambulia maradhi haya tokanayo na uchawi. Ewe ndugu yangu ambaye unatufuatilia muda huu, ni vizuri sana kuchukua fursa sasa ya kujisajili pamoja nasi. Kubwa zaidi, chukua namba hizi unazoziona hapa ili utupigie moja kwa moja tukupe utaratibu wa namna gani ya kuweza kujisajili. Lakini baya zaidi kwamba kijicho kinaua. Wakati mwingine unaweza ukaona ghafla tu ulikuwa unakubalika, ghafla ukawa unachukiwa, ulikuwa unaona biashara zako zinaenda vizuri, ghafla tu biashara zimekuwa haziendi, umeshapigwa kifo cha nyota. Sasa nyota lazima irudi kuwa katika hali iliyokuwa bora. Nini cha kufanya? Ni kupata dua ya Saiful Qati ili hawa maadui na wao washike adabu na waelewe kwamba sasa we una jambo kubwa umekwisha fanyiwa, jambo lenyewe ni Saiful Qati. Naam, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Yalla, tunaona mambo mazuri na makubwa ambayo yapo ndani yanayopatikana katika dua hii ya Saiful Qati.
Ya Saiful Qati'i.
Na tumeona hivi hizi dondoo chache. Je, tunataka tuone sasa, je, namna gani sasa tunaweza tukawamiliki na kuwatenza nguvu hawa maadui zetu kupitia dua hii ya Saiful Qati?
Maadui sahih. Tunasema innaha sirrun maktumun wa jauharun mahtumun.
Naam.
Tunasema ya kwamba hii Saiful Qati'i kwanza ndani yake kuna siri nzito, yani ndani yake kuna siri madhubuti ya kuwakatakata maadui, lakini kuna siri madhubuti kabisa ya kukatakata uadui.
Naam.
Lakini ndani yake wa jauharun mahtumun, na ndani yake kuna jauhar, kuna madini ghali ambayo yamehifadhiwa.
Naam.
Ukitaka unayapata tu hayo madini lakini lazima uwe na maarifa na taratibu ziweze kwenda katika hali iliyokuwa bora.
Naam.
Kwa nini? Kwa hali ifuatayo: fala tanfa'u lidhalimi, kwa maana saiful qati, dhalim yoyote aliyokudhulumu kitu chochote, basi bila shaka haitaweza kumwacha akiwa salama.
Naam.
Kuna mtu amedhulumu.
Naam.
Sasa huyo ambaye aliyedhulumu, ima arejeshe alichodhulumu kwako, ima apitiwe na upanga wa saiful qati biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Saiful Qati.
Kwa sababu hii dua, man amila biha naja, yoyote yule ambaye atakayeifanyia kazi kwa utaratibu wake, huyo ameokoka na vitimbwi vya kila mwenye vitimbwi, vitimbwi vya kila adui, huyo yeye amenusurika navyo, kwa sababu saiful qati inasubiri tu adui akifanya jambo basi anagongwa pale, ndio tunasema tunampiga nyoka kichwani biidhnillah.
Naam. Vitimbwi. Naam. Kichwani.
Jisajili sasa, watu ni wachache sana waliobakia, hivyo wewe nawe ingia katika orodha. Na leo ni tarehe 15, zimebaki siku 4 tu ili tuingie katika utendaji wa dua yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Waman arada shughlahu an yanjaha fasayfu lqati'i binaili ridha. Na kadhalika tunasema yoyote yule ambaye atakayetaka shughuli zake ziwe zinafaulu, kila anachokifanya kinafikia pale alipopakusudia, fasaifu lqati'i, basi saifu lqati'u binaili ridha ni mujarab sana kwa kumfanya mtu afikie malengo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Wewe malengo yako ni yepi? Kwa nini anakwama? Kwa nini anafeli? Jiunge sasa pamoja nasi. Hii ni mujarab katika kufanya watu malengo yakaenda sawasawa biidhnillah. Wa huwa adhimu linnusrati ala al-a'da, nayo hii ni dua nzito sana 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 kwa ajili ya kuwanusuru watu kutokana na mabaya waliokusudiwa na maadui zao.
Naam.
Hii ni mujarabu sana walilhifdhi min albalaya, lakini na ni kinga madhubuti kutokana na aina mbalimbali za mabalaa biidhnillah subhanahu.
Mabalaa.
Hiyo ndo saiful qati ujue.
Naam.
Yani ndugu yangu, kama ulikuwa huijui saiful qati, ndo hii sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ni kinga madhubuti kutokana na kila aina ya mabalaa.
Naam.
Tena mabalaa yenyewe annazilatu minas samaa au annazilati minas samaa, mabalaa yenyewe ambayo yaliyotoka mbinguni, wal kharijati minal ardi, na hata yale yaliyotoka ardhini katika hali zina.
Ardhini.
Kwa nini tunasema yaliyotoka mbinguni?
Naam.
Maana yake kuna mabalaa yanayoanzishwa na mashaitani, lakini yapo mabalaa ambayo yanayoanzishwa na wanadamu, yawe majeshi ya maadui yapige angani, lakini yapige na ardhini.
Naam. Wanadamu.
Saiful qati inawamaliza wote biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika wa huwa adhimu lithubat wa quwwa, lakini kadhalika na saiful qati inakutia nguvu na kukufanya kuwa imara zaidi mbele ya adui yako.
Naam.
Yani saiful qati ikifanyika, kila anapokuona adui anatafuta njia ya kukimbilia. Maana yake anakuona wewe ni mtu mwenye nguvu, lakini ulio madhubuti mbele yake katika hali ya aina moja au nyingine. Hiyo ndo saiful qati, ujue biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nyingine. Wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika bisaifil qati takun maqbulan inda alkhalqi wa azizan, lakini kupitia saiful qati, kwa kuwa tayari itakuwa imewakatakata maadui zako na imekatakata vile vitimbwi vyao na imekatakata hasadi na fitna zao, basi hii saiful qati itakufanya wewe kuwa ni mtu unayekubalika mbele za watu, lakini wa azizan, na utakuwa kipenzi cha watu.
Naam. Naam.
Yani kama sasa hivi wewe watu wanakuchukia, hebu tazama baada ya saiful qati, alafu utaona namna ambavyo watu watakavyokuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Wa huwa hifdhun la yuathiru fihi abadan kaidul adui, nayo ni kinga madhubuti, kinga ambayo haitawezekana kupenya katika kinga hiyo Kitimbwi chochote cha adui yoyote, awe na nguvu atakavyokuwa na nguvu, awe na pawa atakavyokuwa na pawa, upanga huu ndio mwisho wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa hiyo ni kinga madhubuti ambayo uchawi hauwezi kupenya, lakini ni kinga madhubuti ambayo vitimbwi vya maadui haviwezi kupenya katika upanga huo.
Naam. Naam.
Wa min at-tawaghit, na hata wale matawaghuti wale. Tawaghuti ni watu majeuri, yani mtu jeuri kwa nguvu labda alizokuwa nazo, au kwa maarifa aliyokuwa nayo, au kwa uwezo aliokuwa nayo, anakuonyesha nini?
Naam.
Ujeuri.
Ujeuri.
Basi hawezi kutoboa mtu wa namna hiyo kupitia katika kinga madhubuti ya Saiful Qati'i biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Saiful Qati.
Wa aini sui, hata wale watu wenye vijicho vibaya. Ibnul Qayyim anasema fal ainu yakhruju min ainihi sihamun, yanasema yani mtu mwenye kijicho ni yule ambaye inatoka katika macho yake kama mishale, sawa.
Naam.
Wayadhuru almayun, na inakwenda kumletea madhara nani? Yule ambaye ametazamwa kwa jicho baya katika mazingira kama haya. Huyo ni Ibnul Qayyim ameongea vitu vya hali ya namna hii.
Subhanallah. Naam.
Kwa hiyo Saiful Qati'i ni mujarabu sana, ni kinga madhubuti ambayo hakuna adui anaweza kupenya katika kinga hiyo, lazima atapata kilichomtoa kanga manyoya.
Naam. Manyoya.
Lakini kadhalika wa aini sui, na watu wenye vijicho vibaya, walhayati, hata nyoka. Tukizungumza nyoka, maana yake wanadamu wabaya.
Naam.
Mwanadamu muovu ndio anaitwa nyoka huyo. Yani kazi yake anatamani akuone wewe mambo yako yote yanafeli, ye kwake ndio burudani, nyoka tu huyo. Lakini wal aqrab, na hata mange hawa, wal asad, na masimba haya, wadhiab, na mbwa mwitu, wa ghairi dhalika, na wasiokuwa hao. Saiful Qati'i ni mujarabu sana katika kumaliza mashakili haya. Hivyo wewe ambaye bado hujapata fursa ya kujisajili, muda ndio sasa, na watu wamebaki wachache kutimia ile idadi ya watu 41 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na leo ni tarehe 15, tunasubiri siku chache kuingia tarehe 20 ndio itakuwa siku yenyewe. Kwa hiyo ukidelay delay hapa, shauri yako, kwa sababu watu wanajisajili kwa kasi na zimebakia namba mbili tatu hivi ambavyo insha Allah biidhnillah nawe ingia katika orodha, mambo yaweze kwenda sawa sawa.
Naam.
Tupigie simu yetu hiyo au tuma ujumbe kupitia WhatsApp, nasi tutakupa majibu, yatekeleze haraka na wewe tukuweke katika orodha biidhnillah, mambo yawe katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, yani tunasema hii dua ya Saiful Qati tunamgonga adui kwenye kichwa kama namna ambavyo unavyoweza kumteketeza nyoka. Kwa hivyo ndugu yangu ambaye haujapata fursa kabisa yani ya kujisajili, basi chukua muda wako huu kuweza kutupigia kwa namba unazoziona hapa ili uweze kupewa utaratibu wa namna gani ya kuweza kujisajili, na biidhnillah subhanahu wa ta'ala utaona namna ambavyo utakavyotoa katika kifo cha kifo ambacho kimeweza kufifizwa biashara zako, afya yako imetezwa na maadui, uchawi umekushambulia katika hali ambazo ukiangalia ni za maajabu maajabu. Nakwambia fursa ndiyo hii, chukua hatua sasa, tupigie simu ili tuweze kukupa utaratibu wa namna ya kuweza kujisajili sasa. Siku zimebakia ni 4 peke yake, maanake leo ni tarehe 15, tumebakiwa na siku 4 kufikia siku ya tarehe 20 ambayo sasa itakuwa ndio hitimisho ya kwenda kuifanya dua yenyewe ya Saiful Qati. Kumbuka kwamba dua hii ya Saiful Qati kwa wewe ambaye ulio na maadui, ni vizuri sana kutuorodheshea majina ya maadui pamoja na majina yako, ili yale majina ya maadui yaweze kuandikwa katika ule upanga mkali kwa lengo kabisa la kushambuliwa adui yako, iwe ni adui wa mchana, iwe ni adui wa usiku, iwe ni adui wa mbinguni au wa ardhini. Bila shaka kwa dua hii hana mahala atakapotoboa, sehemu yoyote atakapokuwa, basi dua hii itamfikia, itamshambulia.
Itamkata kata na kumpoteza kabisa adui yako, na utabaki ukiwa salama kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, nikwambie tu kwamba namna ambavyo madini ghali zaidi alivyojificha ndani ya dua hii siyo ya kufanya mchezo. Uliwahi kusikia dua zinasemwa semwa? Basi ndugu yangu, kwa dua hii ya Saiful Qati usifanye masihara kabisa. Chukua jitihada za maksudi kabisa kuweza kujiunga pamoja nasi ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa kubwa. Chukua namba hizi tupigie, au tuma ujumbe wako mfupi ili uweze kupewa utaratibu wa namna ya kuweza kujisajili na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Endelee kualika tu, endelea kubaki kuwa nasi hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwani kwa mambo mengi na makubwa makubwa na mazuri mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikuage nikwambie bye bye, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.